Tukisonga mbele ni kwamba mwili wa wakili Paul Gicheru ambaye alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya kuhitilafiana na mashahidi katika kesi za Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC unatarajiwa kufanyia upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo chake. Wakili Gicheru alipatikana Jumatatu jioni nyumbani kwake Karen, Nairobi akiwa ameaga dunia, huku polisi na familia yake wakiamini kwamba Gicheru alizimia na kuaga dunia huku akikosa kutoa taarifa zaidi kuhusu kifo chake. Mashirika ya kupigania haki za kibinadamu kimevitaka vyombo vya usalama kuchunguza chanzo cha kifo chake. Dickens Luvanda anaripoti.
Jumatatu ya Septemba 26, Wakenya walishtuka kuarifiwa kifo cha wakili Paul Gicheru, mshukiwa ambaye amekuwa akiendelea na kesi katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Jinai ICC.
Wanted him and his 25 dependents.
Gicheru amekuwa akidaiwa kuwashawishi mashahidi ambao walikuwa watoe ushahidi dhidi ya rais wa Kenya William Ruto kwenye kesi ya jinai iliyokuwa ikimkabili mwaka 2012 kabla yake kuchaguliwa naibu wa rais wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amestaafu. Gicheru mwenye umri wa miaka 52 alipatikana amefariki nyumbani kwake mtaa wa Karen jijini Nairobi Jumatatu ya saa 1 usiku, chanzo cha kifo chake kikisalia kitendawili. Hata hivyo, mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee ukisubiri kufanyiwa upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo chake.
Assert the same fact based on anonymous hearsay. The combined evidentiary weight remains negligible.
John Khaminwa ambaye ni wakili wa familia ya mwenda zake ameomboleza kifo chake Gicheru huku akimtaja kama rafiki wa kuaminika kwenye mkao na wanahabari nje ya boma lake Gicheru.
He was under a threat to be arrested. So we continued to have a relationship where he would occasionally come to my office and we would have a meal together. And I remember very well, there's one meal he loved very much eating. Is a Luhya meal of wimbi or ugali together with chicken. We would prepare it for him. In fact, our lady here we used to prepare for him called Salome. Right? She's not here around here. I think she's around here. And we would laugh and talk and gossip and what and so on. As a friend, I feel hurt that I've been deprived of someone whom I thought was decent, a gentleman, a fair-minded person who has died at a very early age and who has died suddenly. And the cause of death is not really known. It is still being investigated by the authorities.
Haya yakijiri, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KHRC kwenye taarifa imeelezea sikitiko lake kufuatia kifo cha ghafla cha wakili Gicheru na kukitaka kitengo cha upelelezi DCI pamoja na idara ya polisi nchini kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini kiini chake. Mbali na hayo, chama cha mawakili nchini LSK kimeelezea mtindo wa vifo vya mashahidi wa ICC humu nchini na kuvitaka vitengo husika kufumbua kitendawili hicho mara moja. Kulingana na LSK, mwanawe Gicheru amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi akiwa katika hali mbaya kufuatia matukio ya kifo cha babake. Gicheru alijisalimisha katika mahakama ya ICC kule Hague, Uholanzi mnamo Novemba 2 mwaka 2020 baada ya hati ya kukamatwa kwake kutolewa Machi 10, 2015 kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa 2007. Mbali na Ruto na Kenyatta, wengine walioshtakiwa na ICC kabla ya kesi zao kutupiliwa mbali kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha ni pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang, Henry Kosgei na Francis Muthaura. Gicheru ambaye alikana mashtaka ya kuhujumu mashahidi alitarajiwa kusomewa mashtaka na majaji wa ICC mnamo Oktoba mwaka huu.
They're wrong.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.